Yeye aliyetupenda upeo akawa tayari kuyatoa maisha yake ili sisi tupate uzima, tupate kukombolewa. Hata sasa haijalishi unaanguka mara ngapi katika dhambi, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukusafisha na uovu wako wote, yuko tayari kukujaza neema za kukuwezesha kusimama tena kutoka katika kilema kinacho kusumbua mara kwa mara. Tunaalikwa tumtazame Yesu ili atuponye. Nyoka hao leo hii hatuna nyoka kama nyoka, lakini maisha yetu yamejaa nyoka wengi. Kuna wengine mahusiano yetu sio mazuri katika familia, tuna magomvi, tuna visasi, tuna vinyongo, tuna hasira, tuna chuki. Tumebeba au ni nyoka ambao wanatung'ata na wanatuua taratibu, wanatukosesha ule upendo wa Mungu uliopandwa ndani mwetu na Kristo mwenyewe kwa njia ya ubatizo, uanze taratibu kufifia. Ile imani ambayo tuliipokea kwa njia ya ubatizo taratibu inaanza kufifia kutokana na hao nyoka. Mahusiano yetu yanapoharibika kati yetu, tunaharibu pia mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu na Yesu. Kwa hiyo Yesu amekuja kwetu, yeye ndio tumaini letu, anatualika tumwendee aweze kutuponya, tumtazame kwa imani. Yesu, nimekuwa mimi sababu ya magomvi kwa wenzangu. Yesu, nimekuwa mimi sababu ya kuwasha hasira kwa wenzangu. Nimekuwa mimi sababu ya chuki. Nimekuwa mimi sababu ya uvivu katika kusali, uvivu wa kwenda kwenye jumuiya, uvivu wa kuja kanisani kila Jumapili. Naomba uniponye na kilema hicho. Naomba.